Kuhusu habari ya kazi za kuhani katika madhabahu. Kazi za kuhani katika madhabahu. Nimeshaongea kadhaa na leo nataka tuingie kazi nyingine ambayo kuhani huwa anaifanya akiwa kwenye madhabahu. Kazi ya kuhani ambayo tunaiendea leo inaitwa kuhani ni mpatanishi, au kazi ya kupatanisha watu na Yesu. Kazi ya kuhani ni kupatanisha watu na Yesu, ama kuwapatanisha watu na Mungu. Kuwapatanisha watu na Yesu ama kupatanisha watu na Mungu. Kazi ya kuhani ni kupatanisha watu na Yesu ama kupatanisha watu na Mungu. Na kazi nyingine ni hiyo hiyo, lakini tunataka uiandike kwa tafsiri ambayo ni nyepesi. Kazi ya kuhani ni kupatanisha watu na madhabahu. Kazi ya kuhani ni kupatanisha watu na madhabahu. Na wale ambao ni wageni, tunapoongelea kuhani, nilisema mtu mwenye sifa za kuwa kuhani ni watu wa aina tano peke yake. Haleluya. Ni watu wa aina ngapi?
Tano peke yake.
Ambaye mtu wa kwanza anaweza kuwa ni nabii, anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni mwalimu, anaweza kuwa ni mtume, anaweza kuwa ni mwinjilisti. Haleluya.
Amen.
Taniuliza, mwimbaji je, sio kuhani? Na yeye akisimama madhabahuni anashusha Mungu? Halo? Mwimbaji sio kuhani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji anafanya kazi pamoja na kuhani. Haleluya.
Amen.
Ehe. Mwimbaji sio kuhani. Mwimbaji anafanya kazi pamoja na kuhani. Mwimbaji anaweza sababisha neema ya Mungu ama anasababisha sifa za Mungu kwenye madhabahu ziweze kuonekana. Amen.
Amen.
Tutasoma Biblia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Tutasoma Walawi sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa kuna watu watachanganyikiwa kwa sababu kumetajwa kondoo. Wale walokole sana. Sasa tukitoa kondoo, si Yesu alishakufa msalabani? Haleluya. Hapo kinachoondolewa tu ni kuchinja kondoo kwa ajili ya nani?
Amen.
Ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Mtu anapotenda dhambi, mtu ukitenda dhambi ujue unatengana na Mungu. Mtu anapotenda dhambi anatengana na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Biblia inaposema mtu akiasi, kuasi maana yake ni mtu aliyemkataa Mungu. Haleluya. Na kuna watu ambao wamemkataa Mungu.
Amen.
Kuna watu ambao wameikataa madhabahu. Kuna watu wamemkataa Yesu. Hao wanaitwa ni watu walioasi. Haleluya.
Amen.
Mtu anayetenda dhambi, ukifanya dhambi unasababisha uwepo wa Mungu uondoke maishani mwako. Unasababisha Yesu asioperate na wewe. Unasababisha Roho Mtakatifu asifanye kazi ipasayo ndani yako. Kwa wewe unaitwa umetengana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Umetengana na madhabahu. Kwa sababu kama umetengana na Mungu kwa dhambi, ukija kwenye madhabahu hata uombe, maombi yako hayawezi kuwa na nguvu, hayawezi kupenya, kwa sababu tayari anayetakiwa kukujibu hayo maombi umeshagombana naye. Tunaelewana ama hatuelewani?
Amen.
Hasa kuhani ndiye ambaye ana hiyo mamlaka ya kusababisha wewe upatane na nani? Na Mungu. Nitaendelea ili tuweze kwenda sawa. Hii kipengele sidhani kama nitaongea muda mrefu sana, nataka nikupatie tu maandiko mengi mengi yatakao kusababisha uelewe kwa nini niko naongelea kwamba kuhani ni mpatanishi na nani? Anakupatanisha na Mungu ama anakupatanisha na Yesu. Haleluya. Na dunia ya leo kuna watu wakitenda dhambi hawawezi kutoa sadaka ya kuomba Mungu msamaha, kwa sababu wote tumekalili kwamba Yesu alitufia msalabani ili kuziondoa nini?
Amen.
Dhambi zetu, si ndio vile? Sasa kama ni hivyo, mbona tukisema utafute sadaka ya kuvunja madhabahu unaleta? Yesu hakukufa msalabani? Si alikufa?
Yesu hakufufuka? Twende sawa, Yesu hakukufufuka?
Alifufuka.
Mbona ukitaka kuingia maombi unataka Mungu akuinua kupandisha cheo, tunakuambia ulete sadaka na unaleta. Yesu alishainuliwa na Biblia inasema ameinuliwa, amekaa mahali pa juu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba ili kuwaombea watakatifu wote.
Yes.
Kwa nini unatoa sadaka?
Yes.
Si akuinue tu? Halo?
Yes.
Halo? Si akuinue tu?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu anaweza toa sadaka, nasema Mungu natoa hii sadaka, naomba niponye, nisaidie watoto wangu wafaulu. Yesu alishasema mshike sana elimu, msimwache aende zake. Na yeye ndiye anayejulikana kwamba ni msomi mkuu. Sasa wewe unang'ang'anaje kutoa sadaka watoto wafaulu? Si wafaulu tu. Yesu huyo alishatamka neno akasema akili zenu zitiwe nuru ili ya kwamba muweze kumuelewa mfalme, muweze kuelewa ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kama yeye ndio mfalme na yeye Yesu ndio nuru ya ulimwengu, anatia nuru kwenye akili yako ili ya kwamba akili yako ielewe. Kwa nini unatoa sadaka ili watoto wako wafaulu shuleni? Yesu ni nuru, si aachilie tu mwanga kwenye akili za watoto wako. Tunaelewana ama hatuelewani?
Tunaelewana.
Tunaelewana ama hatuelewani?
Tunaelewana.
Halo? Yesu yeye anasema mali zote ni za nani? Ni za Mungu. Utajiri na heshima vyote ni vyake. Haleluya.
Amen.
Tukija kanisani anasema msije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Yes.
Si tunaleta sadaka wakati mali ni zake. Kwa nini tunaleta? Si atubariki tu? Kwa hivyo ukishajiuliza hayo maswali utaelewa. Ukitenda dhambi ili upatane na Mungu unahitajika utoe sadaka ya kujipatanisha na Mungu. Na hiyo sadaka unapoileta kwenye madhabahu, unaileta kwa kuhani, unaileta kwa mchungaji wa kanisa kwamba baba ama mchungaji, mimi ni ukweli kabisa, unaniona niko hapa, lakini mimi ninatendaga 1 2 3 4.
Yes.
Mwingine unaweza jikuta hicho kitu unachokitenda kama dhambi umeshajaribu kuacha kwa njia zako zote, lakini umefeli. Unajikuta kila ukitubu unarudia, kila ukitubu unarudia, kila ukitubu unarudia. Unakuja kanisani unatubu kabisa, wakati wa toba mpaka unatoa na machozi, unatoa na makamasi, Baba nisamehe. Lakini ukitoka hapo kile kile ulichokitubia asubuhi, jioni yake unakitenda tena.
Aha.
Unanielewa ama unielewi?
Tunakuelewa baba.
Haujawahi kupita vitu vya vile, na ni tu vitu tunakuwa tudogo tudogo, lakini kwa sababu unakuwa unatenda kwa siri na hakuna anayejua, hakuna anayekuona, wewe unasema hakuna shida, Mungu mwenyewe anajua, anajua siri ya moyo wangu, anajua. Lakini unafaa uende kwa kuhani, uende kwa mchungaji wa madhabahu, umwambie mimi kuna hiki na hiki na hiki nimejaribu kuacha na ninajua kabisa hiki kitu ni dhambi, nimeshindwa. Unatafuta sadaka, yeye akikuombea anakupatanisha na Mungu. Akikupatanisha na Mungu, Mungu anaondoa hiyo roho iliyokupelekaga kutenda dhambi.
Yes.
Sema amina kama mnanielewa.
Amen.
Sema amina kama mnanielewa.
Amen.
Tunaenda sawa ama tuendi sawa?
Tunaenda sawa.
Hasa hiyo ni kazi ya kuhani. Anakupatanisha wewe na Yesu, anakupatanisha wewe na madhabahu. Ukipatana na madhabahu utakuwa na uhalali wa kuomba chochote mbele ya Mungu na Mungu akajibu.
Yes.
Ukipatana na madhabahu utakuwa na uhalali wa kwenda kwenye vita yoyote ya kiroho na ukashinda. Lakini kama hujapatana na madhabahu huwezi enda vitani ukashinda, kwa sababu ili uweze kumshinda shetani, shetani hawezi anguka kwa maneno yako. Shetani anaanguka kwa maneno yako ambayo unayatoa, alafu yanasindikizwa na nguvu ya Mungu wa hiyo madhabahu ambayo huwa unaiabudu.
Yes.
Bado hujanielewa, bali nirudie tena. Madhabahu yoyote ina nguvu. Kwenye vitu vinavyounda madhabahu nilisema kuna nguvu ya nini? Ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya nini?
Ya mazao.
Ukiona mtu amekuloga ama ukahisi kwamba maisha unayoyaishi sio ya kwako, unaelewa kabisa haya maisha ninayoishi ama sio halali yangu, kuna kitu hapa kimetendeka. Ujue aliyekutendea hicho kisichofaa kwako wewe hajatenda kwa sababu ya nguvu aliyonayo, ametenda kwa sababu ya nguvu ya madhabahu anayoiamini, ambayo ni madhabahu ya mashetani.
Na yeye ili apate ile nguvu hakuipata kwa sababu anajua kuvaa vizuri. Anaipata kwa sababu amepatana na hiyo madhabahu kwa vigezo na masharti vilivyowekwa na hiyo madhabahu.
Yes.
Ndio anapata jeuri. Anakuambia mwaka huu hutaolewa wewe. Tutaona hiyo ndoa kama itamaliza mwaka. Wewe unasema ameongea tu kwa jina la Yesu, shindwa na ulegee. Nina unaishia kutamka, alafu baada ya hapo unajiona umemaliza. Hapana, ni lazima urudi kwenye madhabahu. Utaishia kutamka kwa jeuri ikiwa unaelewa Mungu abudu kwenye madhabahu unayoiabudu wewe, umepatana naye, anaishi ndani yako, wewe unaishi ndani yake. Yesu akasema mtu atakayenipokea mimi nitakaa ndani yake, naye yu ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Ukishaelewa huyo Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Yesu, una jeuri ya kusema oho, umesema ndoa yangu haitadumu, wewe unasema kesho hautaamka.
Yes.
Na utakuwa na uhakika. Si Yesu halali wala asinzii kwa ajili yetu. Ukisema kesho hautaamka, maana yake yeye na yeye mbinguni Yesu anaelewa huyu ni wa kwangu, ameshatamka neno. Biblia inasema Mungu yuko nyuma ya neno la mtumishi wake apate kulitimiza. Anapotamka neno mtumishi wake, watu wengi wanadhania ni kwa ajili ya wachungaji peke yake. No, mtu anayeokoka anakuwa ni mtumwa wa Kristo. Huyo anakuwa ni mtumishi wa Kristo, anakuwa ni mtumishi wa Mungu. Nani ananielewa?
Amena.
Kwa hivyo ukitamka neno Mungu analitimiza, maanake mbingu zinakaa kikao, alafu zinaangalia ni nguvu gani tunaituma iende ikapigane ili kuhakikisha maneno ya mtoto wetu yanatimia.
Yes.
Ninakuombea Mungu akusaidie tena na hii madhabahu, ili leo ukitoka hapa utoke na nguvu ya kwenda kutamka maneno yanayotendeka.
Amen. Amen.
Ukitoka hapa utoke na nguvu ya kwenda kuangusha maadui zako.
Yes.
Ukitoka hapo utoke na mamlaka ya kwenda kupindua meza zote zilizoinuliwa na maadui zako.
Kwa jina la Yesu.
Wangapi wananielewa?
Amina.
So kuhani ni mpatanishi, anakupatanisha na Kristo. Wewe namba tunaendelea kubishana, tunaendelea. Utaniambia Yesu mwenyewe si ndio wa kweli kweli? Ndio, tunakupa maandiko. Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, wa pili sura ya 5 mstari wake wa 20 hadi 21. Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 20 hadi 21.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana
Basi tuko wajumbe kwa ajili ya nani?
ya Kristo,
Hapa anaongelea mtumishi, anaongelewa kuhani. Ni mjumbe wa nani?
wa Kristo, wa Kristo,
Ni mjumbe wa nani? Jamani, kuhani anakuwa ni mjumbe wa nani?
wa Kristo,
Wa Kristo.
Mjumbe anapelekaga nini?
Anapeleka habari.
Anapeleka habari ya nani?
Yaani kama ametumwa na mtu, peleka habari sehemu fulani.
Mjumbe anapeleka ujumbe kwa mtu anayestahili kupewa huo ujumbe.
Yes.
Mjumbe kazi yake ni kutoa ujumbe mahali na kupeleka ujumbe mahali. Haleluya.
Amen.
So mtu akitenda dhambi, wakati Mungu anataka kukemea hiyo dhambi, hata shuka chumbani kwako akwambie mwanangu umetenda dhambi na kuua. Anaenda kwa utaratibu, anakungoja unafika kanisani. Ukifika unapigwa nondo. Ukitoka hapo unasema hii kanisa mimi wamesema sana sitaenda tena. Usipoenda tena umemkataa Mungu, umeasi madhabahu. Nani ananielewa? Na hii dunia leo si watu hawapendi kuambiwa ukweli. Sisi ni wajumbe tu wa Mungu, msitupige vita. Tunasema yale ambayo Mungu ametutuma tuseme. Endelea.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Kana kwamba Mungu anasihi watu kupitia nini? Vinywa vyetu. Huyu anaongelewa hapa ni nani? Ni Paulo alikuwa anaongea na watu wa Korinto. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanaamini kama Yesu ni Yesu tu, tunamwendea Yesu tu. Akawaelewesha kwamba kabla ufike Yesu kuna kuhani. Haleluya.
Amen.
Kabla umfikie Mungu kuna Yesu. Nani ananielewa? Kuna kuhani hapa ambaye yeye lazima asimame akupe habari za Yesu.
Amina.
Ukishamuelewa Yesu, Yesu ndo anasema huwezi enda kwa Baba ila kupitia wapi? Kwangu. Kwa ili uweze kumfikia Yesu kuna kuhani hapa katikati.
Amen.
Tunaenda ama hatuendi?
Tunaenda.
Tunaenda ama hatuendi?
Tunaenda.
Ili umfikie Yesu kuna madhabahu. Kuhani ili ahubiri lazima kuwa kuna madhabahu, mahali anapochukulia huo moto, anapochotea hiyo nguvu, mahali ambapo anapokea huo upako, mahali anapochukulia hiyo neema, mahali ambapo anachukulia hiyo mamlaka ya kuongea na wewe, alafu roho iliyoweka kiburi ndani yako inatoka, alafu moyo wako unyenyekevu unatokea. Unafika mahali unasema niko tayari kumwamini Yesu, niko tayari kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ninasaliti mizimu ya ukoo, ninasaliti mizimu ya kifamilia, ninasaliti laana za ukoo, ninaamua kusalenda mbele za Yesu. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna mwanaume amesimamishwa na Yesu, anaitwa kuhani, akiongea kwa ajili yako. Madhabahu za kwenu zinanyamaza, alafu roho yako iliyokuwa imelala na kuinamishwa inainuliwa tena upya. Haleluya! Nimekuja nikwambie Yesu anakupenda. Hiyo mizimu ya ukoo inakudanganya. Nasema nimekuambia Yesu anahitaji usimame upande wake. Hiyo watu wote wanaojivunia kwenye familia, hao wote hawatakupeleka mbinguni. Yesu peke yake ni njia, kweli na uzima. Anahitaji akuinue, anahitaji akukomboe, ili siku moja ukifa duniani, ukienda mbinguni, ukae na wewe kwenye kiti cha enzi, ukae pamoja na watakatifu, uhukumu ulimwengu pamoja na Baba. Haleluya!
Amen. Huyo ndio mwana wa nabii.
Nafikisha tu ujumbe. Ishia pale. Haleluya.
Amen.
Utasoma hiyo. Mama ruka tena hapo hapo, endelea hapo hapo, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Wakorinto.
Hiyo hiyo hapo, sogea tu hapo, sura ya 6 hapo, mstari wa kwanza hadi wa pili.
Nasoma kwa jina la Yesu. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana
Anasema, twende pole pole. Paulo anawaambia Wakorinto, nasi tukijua tunatenda kazi pamoja naye, tunawasihi msipokee neema ya Mungu nini? Msipokee neema ya Mungu nini?
bure.
Sasa mnaosemaga wokovu tumepewa, tunapewa na nani? Anasema tusipokee neema ya Mungu nini? Kuna gharama ya kulipa. Lazima utafute sadaka, jipatanishe na nani? Na Mungu. Hiyo neema ili iwe na nguvu maishani mwako. Vya bure huwa havidumu. Vya bure vina masimango. Ujifanye hujanielewa. Vya bure vina utumwa. Vya bure vinakupelekeshwa.
Yes.
Vya bure vina aibu nyuma yake.
Aha.
Hii dunia hamna vya bure. Mtu tu anakuambia nimekutumia vocha hiyo, tumia. Mara ya kwanza nimekutumia hiyo bando, unga kifurushi cha mwezi, kuna siku utalipa.
Amen.
Ukikataa kulipa malipo yake itakuwa ni aibu. Na ukikataa kuaibika malipo yake itakuwa ni kurogwa.
Yes. Ndio.
Ananipenda na nilipia kodi kila mwezi kama nani?
Aha. Pale.
Kuna gharama utalipa baadaye. Ukikataa kuna kurogwa. Jifanye uje. Na wasimu msipokee neema ya Mungu bure. Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Mimi niliambia watu, ukiona kaka yako anakulipia kodi, alafu anakunyima kwenda kazini, anakulipia ada, lakini anakuambia ukimaliza shule wewe usiajiriwe, nitakulipia kodi. Au mwingine anakuambia nimekujengea na nyumba, kaa hapa. Ukimwambia naomba mtaji nijishughulishe, anambia kwani unakosa nini? Si kila kitu nakupatia, kaa hapo wewe. Ujue ndugu, wewe ni director wa makampuni yake.
Yes.
Mtu yoyote mzuri akikusaidia leo anakufundisha njia ya kutafuta mwenyewe.
Yes.
Ukiona anakusaidia kila siku hakufundishi njia, ujue huyo mtu ni hatari kwenye maisha yako.
Ndio.
Bora akunyime, bora utoroke karibu yake.
Yes.
Hiyo utasema ah, pastor hujatuelewa. Ndio. Unaposikia vijana wanatunzwa na wamama, unafikiri ni nini? Kuna kazi wanafanya ambazo wazee hawawezi kuzifanya.
Aha. Pale.
Bwana niruke. Msiseme nimepotea njia. Na wasimu msipokee neema ya Mungu Haleluya.
Bure.
Kwa hiyo tunapoongelea kwamba kuhani ni mpatanishi na Mungu, wewe unapoamua kumpokea Yesu kuna gharama.
Unaweza kuwa huna hela ya kulipa madhabahuni, huna sadaka ya kutoa madhabahuni, lakini utatoka hapa kuna watu watakudhihaki mtaani. Yale maumivu unayoumia pale wakati wanakusema vibaya ndio gharama unalipa.
Aha.
Nielewa ama hujanielewa?
Wanakuelewa baba.
Unaweza kuwa hujatoa sadaka, lakini unatoka hapo mtu anakung'onga, anakutema mate, na saa zingine wewe ndio ulikuwa unamlisha, saa zingine wewe ndio umempeleka chuo, akirudi anakuongeleza Kiingereza, anakuongelesha Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, na anajua hujui Kiingereza na wewe ndio umempeleka shule ajue Kiingereza.
Aha.
Hayo yote ni maumivu. Anaelewa tu umeokoka, anakuongelesha anavyotaka yeye. Ni gharama unalipa kwa ajili ya nini? Ya wokovu. Lakini ukisimama imara katika Bwana, hata kama wanakuongelesha lugha za matusi za kejeli, kuna wakati Biblia inasema ya kwamba watapiga magoti kwenye miguu yako.
Ndio. Yes.
Oh! Unanielewa?
Nakuelewa baba.
Hey. Watu wanaopitiaga kulipa gharama ni wale walioamua, sio waliokuja kuombewa. Waliokuja kuombewa hawawezi kulipa gharama. Walioamua kwamba nataka nimuone huyu Yesu, nataka niishi na huyu Yesu, nataka nikae na huyo Mungu, nataka na mimi siku moja na mimi nisimame niseme Yesu ni Bwana, nataka siku moja na mimi nikisimama mapepo yanitii. Hao ndio wanalipaga gharama.
Yes.
Nani ananielewa? Uko tayari kulipa gharama?
Amina. Amen.
Uko tayari kumwamini Yesu?
Amen.
Mwamini Yesu mpaka kifo chako.
Amen.
Mwamini Yesu mpaka wakati wako wa mwisho.
Hallelujah.
Mwamini Yesu mpaka dakika yako ya mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaendelea kusoma. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19. Kumbuka niko naongelea kwamba kuhani ni mpatanishi kati yako na nani? Na Mungu. Kuhani ni mpatanishi kati yako na Yesu. Kuhani ni mpatanishi kati yako na madhabahu. Haleluya. Ndicho ninachokiongelea hapa. Mathayo 28 mstari wa 19. Karibu tusome.
Nasoma kwa jina la Yesu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Pale. Mwenende mkafanya nini?
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Aliyekuwa anaongeleshwa anajua ni nani? Ni mitume wa Yesu. Ndio anaambiwa kwamba mwende mkawafanye mataifa yote kuwa wana nini? Wanafunzi.
Wanafunzi.
Neno mkawafanye manake mkabadilishe itikadi zao, mkaondoe elimu wanazoziamini kinyume na Mungu. Nani ananielewa vizuri? Nenda mkawafanye. Sasa mtu unayeweza kumfanya mtu kuwa kitu kingine ni lazima uwe na nguvu. Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Ni lazima uwe unamuelewa aliyekutuma vizuri. Wale wanaooa, ukitafuta mshenga hajui kuongea, huowi. Unajua ama hujui? Mimi nilikuwa na mshenga, tumefika tunapatanisha mali. Naitwa Mzee Chumu. Anasema hii wametuwekea pale, sasa tulikoenda kuoa wao hawajaokoka. Wameweka pale pombe, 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 bia ngapi, bia ngapi, bia ngapi, bia ngapi. Sisi hii tumeokoka, bia tumetoa na tutatoa. Sisi hii tumeokoka, hii mapipa ya nini sijui ya mbege hakuna. Mzee mmoja kajikunguta. Umesema nyinyi watu gani mnakuja kutuongelesha kwa dharau? Dada Agnes ni shahidi. Sasa mzee, please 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 please. Hapa leo tuna please mpaka maisha yaendelee. Hii tumeona tumetuandikia mbuzi dume na mbuzi jike. Sisi tumekuja kuwa mwanamke mmoja tu hapa, mbuzi dume ya nini? Hii tumetoa. Nyama ya paja sijui kilo ngapi ngapi. Hii nyama kilo sijui 70. Hakuna ng'ombe mwenye paja la kilo 70. Hii tumeweka 30. Kidogo tufukuzwe. Ikalazimika tuitane chemba. Tukae kikao. Tutengeneze msemaji upya. Umenielewa? Hey, mama Simkiwa anakumbuka. Haleluya.
Amen.
Tutengeneze msemaji upya. Maana mshenga anaenda short and clear. Hii ni kama tunataka kufukuzwa hivyo. Sasa ndio vile lazima uanze kwanza umuelewe anayekutuma Ana nini? Ana nguvu gani? Anajielewaje? Alafu baada ya hapo na wewe ndani yako uwe na akili timamu ya kujua hawa watu nikiwaongelesha niwaongeleshe lugha ipi ndio tutaweza kwenda sawa.
Yes.
Nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Sio mwende mkawafanye watu kuwa wanafunzi wenu, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa nani? Ina maana kuhani kazi yake ni kukusaidia wewe uweze kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So tuko hapa kukufanya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Ukikubali utaokoka na utamwona Bwana.
Yes.
Ukikataa utahukumiwa. Hiyo useme amina. Ukikubali kuokoka na kufuata maneno ya Yesu tunayoyasema, utaokoka, utamuona Yesu.
Amen.
Utaona nguvu ya Mungu ikitenda kazi maishani mwako.
Amen.
Ukikataa, umehukumiwa.
Yeah.
Haujahukumiwa baada ya kufa.
Ndio.
Umehukumiwa tangu siku ulimkataa Yesu.
Pale.
Ndio wengine wanasema mbona mimi wachawi wananionea tu. Wanakuonea ndio, si ulimkataa Yesu, wewe ulihubiriwa Yesu anaponya ukasema haya Yesu ndo nini? Kama uliwahi kudhihaki majina ya Yesu, kama uliwahi kataa wokovu kwa dharau na kejeli, ingia maombi ya toba, tubu, ambia Yesu nimekubali sasa, nimesurrender mbele zako.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wale wote ana Yesu wakiamua kumrudia Yesu, mtanirudia mimi, nitawaita wana nanyi mtaniita baba. Kuna wakati wa kurejea mbele za Bwana.
Yes.